بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile baada ya kumsalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tuko katika Ijumaa ya mwisho ya Jumada al-Ula, Ijumaa itakayofuatia Mwenyezi Mungu akitupa umri, tutakuwa tumeingia katika Jumada Thania, na baada ya hapo itakuwa Ramadhani haiko mbali tena. Ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo tuko katika Ijumaa ya mwisho ya Jumada al-Ula, pia vile vile tuko katika Ijumaa ya mwisho ya mwaka wa miladia. Leo ndiyo tarehe ya mwisho ambayo twafunga mwaka wa 2021 ili kuingia katika mwaka wa miladia wa 2022 kuanzia kesho siku ya Jumamosi. Na katika Ijumaa hii ya leo tumeona tukumbushane katika jambo kubwa sana ambalo la tukabili sote sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Aya hizi mbili zinazopatikaniwa katika Suratul Maida ndizo aya ambazo zitatupa mwongozo mzima wa kile ambacho leo tutakizungumza. Ndugu zangu, kuna kitu ambacho chajulikaniwa katika Kiswahili na Kiarabu kwa jina la masulia. Kiswahili twaita masulia, na kwa Kiarabu chaitwa al-masuliya, ama hivyo hivyo masuliyatun. Masulia ni nini? Masulia ni nini?
Wanatuelezea wanazuoni kama ilivyo katika Al-Mu'jamul Wasit kwamba neno masulia maana yake halatun au sifatun, halatun au sifatu man yus'alu an amrin taqa'u alayhi tabi'atuhu. Ukisikia neno masulia ni hali fulani au sifa fulani ambayo ikiwa kwa mtu inamaanisha huyo mtu analolifanya lawama zitarudi kwake, na kama ni sifa pia zitarudi kwake. Mtu akisema mimi nina masulia ni sawasawa na kusema mimi niko katika hali ambayo nikitengeneza basi sifa zitarudi kwangu, na nikiharibu lawama zitarudi kwangu. Wanapiga mfano, wanasema yuqalu ana bari'un min mas'uliyati hadha al-amal, ay min tabi'atihi. Mtu aweza kusema mimi kuanzia sasa nimejitoa katika masulia ya kazi hini, ikimaanisha nini kujitoa katika masulia? Nimejitoa katika zile lawama ama sifa za hili jambo. Haya ya masulia kwa lugha nyingine sisi huwa twayaita majukumu. Neno masulia ni sawasawa na neno majukumu. Majukumu ni nini? Ambapo ndio hiyo hiyo masulia. Majukumu ni hali fulani ambayo huwa yamfikia mtu akawa yuwatakiwa awajibike katika majukumu yale. Akiyafanya vizuri atasifiwa, na akiyafanya vibaya atakashifiwa katika yale majukumu. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelekeza ya kwamba kila Muislamu ana masulia, yani ana majukumu. Kila Muislamu kuna jukumu ambalo wewe la kufuata. Nenda kaisome ile hadithi maarufu ya kullukum ra'in. Al-Imamu Ahmad apokea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mtume asema nyote watunga, nyote, na kila mmoja katika nyinyi atakwenda ulizwa, ndio hiyo mas'ul, atakuwa na masulia kuhusu wale aliokuwa akiwatunga, atakuwa na majukumu kuhusu wale aliokuwa akiwatunga. Mtume asema. Mtume akaanza kutaja mmoja mmoja ili tuelewe ni jinsi gani sisi tuna masulia. Mtume akasema fal amiru alladhi ala nnasi ra'in alaihim wa huwa mas'ulun anhum, yule kiongozi yule wa watu, kiongozi yule ni mchungaji wa wachunga wale watu. Hivyo basi atakwenda ulizwa kuhusu wale watu aliwachunga namna gani. Kwa hiyo mtu anapokuwa kiongozi anakuwa ana masulia, atakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiongoza vizuri atapata thawabu, kama ambavyo akiongoza vibaya pia adhabu itamfuata yeye. Mtume akataja mtu wa pili akasema warajulu ra'in ala ahli baitihi wa huwa mas'ulun anhum, na mtu au mwanamume ni mchungaji pale nyumbani kwake, atakwenda ulizwa kuhusu pale nyumbani. Wewe una mke, una watoto, utakwenda kuulizwa kuhusu mke wako na watoto wako. Kwa hiyo wewe mwanamume pale nyumbani una masulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume akaendelea kusema walmar'atu ra'iyatun ala baiti ba'liha, Na mwanamke ni mchungaji pale nyumbani kwa mumewe, wa waladihi, na watoto wa yule mume, wa hiya mas'ulatun anhum, pia yeye atakwenda kuulizwa mwanamke watoto aliwachunga vipi na mumewe pia alimchunga vipi. Mwanamume ana masulia pale nyumbani ya kuhusu familia nzima, na mwanamke pia ana masulia ya kuhusu watoto na mumewe. Hakuna alioachwa nje katika hii hadithi. Mtume akaendelea kusema sallallahu alayhi wasallam, wa abdu rajuli ra'in ala baiti sayyidihi wa huwa mas'ulun anhu, na yule mtumwa wa mtu, ikiwa mtu ni mtumwa, ni slave, basi na yeye pia atakwenda kuulizwa, kwa sababu pale katika ile nyumba ambayo yeye ni mtumwa kuna majukumu atakiwa ayafanye. Hayo majukumu ni masulia yake, atakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Hapa ndio Mtume akamalizia kwa kusema, ala fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, jueni basi kwamba nyote wachungaji na kila mmoja atakwenda ulizwa kuhusu kile alichokichunga. Hadithi hii ya bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam yatujulisha maana ya neno la masulia. Neno la masulia tumetanguliza kusema ya kwamba pia linatafsirika sawa na majukumu, kwamba wewe ukiwa kuna daraja umefikia huwa una masulia. Ukitengeneza mambo, masulia yako umeyapeleka vizuri. Usipoyatengeneza mambo, masulia yako umeyapeleka vibaya. Ukifanya mambo ya mazuri, majukumu yako umeyatimiza. Mambo yakiwa mabaya, majukumu yako wewe haukuweza kuyatimiza. Na hadithi hii ni ya Mtume imetujulisha kwamba sisi sote hapa ni masulia hapa. Ikiwa wewe ni mume ni masulia, na ikiwa ni mke ni masulia, ikiwa ni kiongozi ni masulia, ikiwa ni mtumwa ni masulia. Sote sisi tunao masulia, tunao majukumu, tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu majukumu yale. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuashiria katika baadhi ya aya zinazoonyesha masulia yako, majukumu yako, na wewe utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu kuhusu masulia uliopewa. Mwenyezi Mungu atuambia katika mfano, tukipiga mifano midogo katika Qur'ani, atuambia katika Suratul Mu'minun, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Mwenyezi Mungu auliza, nyinyi mwadhania kwamba sisi tumewaumba kwa machezo, kwetu hamutoregeshwa? Hivyo ndivyo fikra zenu zinavyosema. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, mwadhania tumewaumba kwa machezo, haitokuja siku mrudi kwetu tuwaulize. Maana aya ni nini? Maana yake ni kwamba maadamu Mwenyezi Mungu amekuumba wewe ni mtu mwenye akili timamu, uwe Muislamu utaulizwa, usiwe Muislamu utaulizwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakukuumba kwa machezo, amekuumba na atakwenda kukuuliza katika majukumu aliyokupa hapa ardhini. Nenda katika aya nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aashiria suala la masulia. Wewe ukipewa maisha wapumua, si kwamba utaishi bure kisha uende tu mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna lolote. Utaishi na siku ya Kiyama utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambia, ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi mwanadamu adhania aachwe rebe? Sudani rebe, kama vile unavyoona mbuzi ama ng'ombe wameachwa wajiendee tu, Hawana lolote. Mwanadamu adhania ataachwa vile kama mbuzi na ng'ombe, yani uende urudi ulale uamke, alafu khalas siku ukifufuliwa ingia peponi, ingia peponi. La, maana yake ya hii aya ni kwamba Mwenyezi Mungu kukuumba wewe si rebe, una masulia, una majukumu umepewa na Mwenyezi Mungu atakwenda kukuuliza kuhusu majukumu hayo aliyokupa. Mwenyezi Mungu atuambia sehemu nyingine katika Qur'an, hadha kitabuna yantiqu bilhaq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atuambia hichi ndio kitabu chetu kinaongea haki. Mtu atakapokwenda akapewa kitabu chake ataona mbona ndani kumeandikwa kila kitu, na alidhania kuna mengine ndani hayatoandikwa kwa kuwa yeye aliyaona madogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema hapo, hadha kitabuna, kitabu chetu ni hichi bosi tulichokuwa tukikuandikia. Yantiqu bilhaqi, kitabu hichi kinaongea haki tupu. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, sisi tulikuwa tukiakopi yale mliokuwa mkiyafanya. Wewe ulikuwa ukifanya huko ardhini, sisi tunakopi tu, tunaandika. Wewe sijui leo umeenda wapi, sisi tunakuandikia. Kesho umeenda kule, tunakuandikia. Kitabu hichi hapa tulichokopi tukakuandikia, kitizame. Maana yake utakapokitizama hicho kitabu, majukumu na maswali unayo wasubiriwa kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya mfano wa hizi ni nyingi zinazoelekeza kwamba sote tuna masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqifuhum innahum mas'ulun ma lakum la tanasarun na nyinginezo. Kwa hiyo ndugu zangu, neno masulia ni neno ambalo kwamba laniandama mimi kama linavyokuandama wewe. Mimi nina masulia na wewe unao masulia. Mimi nina maswali ya kuyajibu kwa Mwenyezi Mungu na wewe unao maswali. Mimi nina majukumu na wewe unayo majukumu. Mimi, wewe na kila mmoja anayo masulia. Kesho atakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa katika khutba yetu ya leo, masulia tuliyokusudia kuyazungumza ni masulia mawili, na ndio maana mada yetu tukaiita mas'uliyatan, masulia mawili. Masulia ya kwanza katika hayo mawili ni masulia yangu mimi peke yangu na wewe peke yako katika yale tunaoyafanya. Yale ninayoyafanya mimi ni masulia yangu mimi peke yangu, na yale unaoyafanya wewe ni masulia yako wewe peke yako, na mwingine na mwingine na mwingine. Kila mmoja anaoyafanya ni masulia yake yeye peke yake. Haiwezekani jambo unalolifanya wewe mzigo wake ni ubebe mimi, na haiwezekani ninalolifanya mimi mzigo wake ubebe wewe. Kila mmoja katika anaoyafanya ni masulia katika yale yeye peke yake. Haya ndio tulioyapa jina almasuliyatul ula, masuliyatul amil. Masulia ya kwanza katika masulia mawili ni yule anayefanya yeye peke yake. Unapolifanya jambo wewe ujue ya kwamba masulia ya jambo lile yako juu yako. Hauwezi kuwa wewe huswali mathalan, kisha wataka masulia ya kutoswali ni ulizo mimi. Haiwezekani. Haiwezi kuwa mimi kuna jambo nafanya nataka masulia yake uulizwe wewe. Haiwezekani. Yale ninayoyafanya mimi nitaulizwa mimi, na yale unayoyafanya wewe utaulizwa wewe.
Kila mmoja ni masulia yeye peke yake kwa yale anayoyafanya. Na katika hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha kwenye Qur'ani kwamba naam, unaoyafanya wewe ndiyo masulia, ni majukumu yako wewe utakwenda kuyajibu. Mwenyezi Mungu atuambia katika aya ya 134 na 141 za surati al-Baqara, maneno yafanana. Mwenyezi Mungu asema tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Aya hizi katika sehemu zote mbili zimekuja baada ya kuzungumzia kuhusu Nabii Yaqub, Nabii Yusuf na hicho kizazi ambacho kimetokana na Nabii Ibrahim, kuanzia Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf na namna hiyo. Na baada ya kuwazungumza hawa, Mwenyezi Mungu amefuatisha maneno haya haya harfan biharfin, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu asema huo ni umma uliopita, hao kina Nabii Ibrahim na wengineo, huo ni umma umefanya nini? Huo umepita. Laha ma kasabat, huo umma una mambo ulioyachuma. Kama mtu alichuma mema yake na kama alichuma maovu yake. Walakum ma kasabtum, na nyinyi mna yenu mnaoyachuma. Ukichuma mema wewe na ukichuma maovu wewe, wao wana yao na wewe na mimi tuna yetu. Mwenyezi Mungu asema wala tusaluna amma kanu ya'malun, hamutoulizwa yale walioyafanya wao, kama ambavyo na wao hawatoulizwa yale tunayoyafanya sisi. Kila mmoja ataulizwa yale anayoyafanya yeye, kwa sababu ni masulia yake. Kwa hiyo umma zilizopita kina Nabii Yakubu na mitume wengine wote na zile jamii zao, ummatun qad khalat, hao wamepita, wana yao, wenye mema wapo na wenye maovu wapo, na sisi wenye mema wapo na wenye maovu pia wapo, na hatutokwenda kuulizwa kuhusu yale yao, wala wao hawatoulizwa kuhusu yetu. Mimi sitosimamishwa na Mwenyezi Mungu niulizwe katika zama za Nabii Musa kuna mtu alifanya hivi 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 hivi, ehe, utasema vipi hapo wewe? Mimi na huyo mtu twahusiana vipi? Yeye atabeba masuhulia yake kwa hayo, na mimi nitaulizwa mbona ulifanya hivi na hivi na hivi, hataulizwa yeye. Hapa ndio tukaita masuhuliyatul amil, wewe unaifanya masuhulia yako, hataulizwa mwingine unaoyafanya wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea sehemu nyingine maana hizi hizi tunazozungumzia, atuambia qul la tusaluna amma ajramna wala nusalu amma ta'malun, katika suratu Saba Mwenyezi Mungu asema hamutoulizwa amma ajramna, yale tuloyafanya sisi, wala nusalu, na hatutoulizwa amma ta'malun, yale mnaoyafanya nyinyi. Kila mtu atakwenda ulizwa yake. Wao hawatoulizwa tuyafanyao sisi, na sisi pia hatutoulizwa wanaoyafanya wao. Haya masulia ni yako wewe uliyefanya, utaulizwa wewe. Na ndiyo sehemu ya mwisho tukimalizia, na mifano ni mingi. Mwenyezi Mungu ametuambia kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi, yani mmoja baada ya mmoja, bima kasabat rahina, kile ulichokifanya umekiwekea rehani, utakwenda kuulizwa wewe peke yako. Katika hali hii tunayoizungumza, masuliyatul amil, masulia yako wewe katika matendo yako unayoyafanya. Hali hii ndiyo hali ambayo Muislamu atakiwa kutahadhari sana katika kila anachokifanya. Unalolitenda, jua kwamba maswali yake utayajibu wewe.
Unapokwenda jua kwamba maswali yake utajibu wewe ulioenda. Unachokitazama na kusikiza maswali yake utayajibu wewe unayetazama na kusikiza. Na namna hiyo hiyo lolote unalolifanya maswali yake utayajibu wewe uliyefanya. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatufundisha katika hadithi ya kwamba kwa kuwa maswali utayajibu wewe peke yako, jua ya kwamba siku ya Kiyama hauchukui hatua mbele wala hautochukua hatua moja kuregea nyuma mpaka umjibu Mwenyezi Mungu kuhusu mambo yako uliyoyafanya. Mtume atuambia la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusal, unyayo wa mtu hauondoki pale alipo mpaka aulizwe. Mtume asema mtu kadama abdin, nyayo mbili za mtu. Mtume hakutaja kwa ujumla, yani tuulizwe vile tujibu kwa pamoja. Haya, mbona mulifanya hivi? Tujibu sote, kwa sababu ilikuwa hivi. Utaulizwa peke yako, fawarabbika lanasalannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Utaulizwa wewe, sanafrughu lakum ayuha thaqalan, tutajipwekesha kuwa hisabu, yaani tutaacha mambo yote. Ni kama hivi sasa amekuja mtu mbele yangu na ana maneno ambayo mimi nataka mmuulize, ikawa nina shughuli nazungumza hapa, natoa mawaidha. Kwanza nikamwambia subiri, nikaanza kuziondoa mic hizi, nikaweka kitabu kando, kisha nikaketi pengine na simu nikaizima. Haya, tuanze moja baada ya la pili. Wewe mbona ulienda pale? Ndio maana ya sanafrughu lakum ayuha thaqalan, zitaachwa shughuli zote ulizwe, kila kitu kitawekwa kando. Haya, njoo bwana, kwa umakini ujibu kimoja baada ya kimoja. Mtume asema pale uliposimama hausongi popote mpaka ujibu maswali utakaoulizwa. Maswali hayo Mtume asema la kwanza, an umrihi fima afna, uulizwe kuhusu umri wako, wewe uliumaliza katika mambo gani? Wewe umeishi miaka mingapi? 70. Tuelezee miaka 70 uliimaliza ukiwa katika mambo yapi? Taratibu, hakuna haraka, hatukimbilii popote. Kiumbe mmoja mmoja atakwenda kuulizwa kuhusu yale aliyoyafanya yeye, sio aliyoyafanya mtu mwingine. Mmoja mmoja. Ukishatujibu kuhusu umri, Mwenyezi Mungu asema, Mtume asema wa an ilmihi fima faala fi, kuendewe upande wa pili, elimu tulokupa, tulikupa ujuzi huno, ujuzi hunu uliutumia vipi? Uanze kujibu kuhusu huo ujuzi, na unachokisema kama ni cha urongo uambue hapo ni urongo. Mahali unapokataa uonyeshe ushahidi. Taratibu, hakukimbiliwi mahali. Utaulizwa kuhusu yale unaoyafanya wewe. Mtume endelea kusema wa an malihi min aina iktasabah wa fima anfaqah. Na kwenye mali pia mtu ataulizwa maswali mawili: uliichuma wapi, uliitumia vipi? Wewe ulikuwa una mali, anza kutuelezea hatua kwa hatua, mali ulipata vipi, ulitoa wapi? Baada ya kutueleza ulivyoitoa tukakuelewa, twende upande wa pili, na uliitumia vipi? Angalia haya maswali ndio ujue watu wataulizwa kuhusu wanaoyafanya kwa umakini. Mtu aeleze neno baada ya neno. Hiyo ni mahakama ambayo hakuna kuhongana hapo. Ni mahakama ambayo hakuna jinsi ya kukimbia hiyo kesi, hakuna. Maswali moja baada ya lingine. Kisha Mtume asema swali la mwisho, wa an jismihi fima ablah, aulizwe kuhusu mwili wake. Mwili wako ulikuwa mwili wenye nguvu, ulikuwa barobaro, kilichokufanya nguvu zikapotea ni kipi? Nguvu zako ulizipoteza katika nini? Ulikuwa ukienda wapi mpaka nguvu zako zikaisha? Ulikuwa ukifanya yapi mpaka nguvu zako zikaisha? Uanze kueleza, ya Rabbi, mimi nilikuwa nikienda mahali fulani, mimi nilikuwa nikitembea nikienda hapa. Mahali unaposema urongo uonyeshwe urongo wake, mahali unapobadilisha uonyeshwe ubadilishaji wako. Kila kitu kimoja baada ya cha pili. Na ndio tukasema katika hatua hii mtu atakiwa awe makini katika kila anachokifanya. Lolote unalolifanya utaulizwa. Na katika makosa Ni kudhania baadhi yetu kwamba yako mambo ambayo hayaingii upande wowote, kwenye mema hayamo, kwenye mabaya hayamo, ni katika makosa. Ndugu zangu, tukishabaleghe sisi, tukishafikisha miaka 15, lolote tunalolifanya laandikwa, ima upande wa mema ama upande wa maovu, kwamba haliko kokote, hicho kitu hakuna. Mimi nikisema baada ya swala hapa nataka nikae hapa msikitini nijipumzishe mpaka pengine alasiri, hicho kitendo cha kuketi hapa, labda nililala, hakuna kwamba kimpotea tu, hakikuingia huku wala huku, ilikuwa nimelala, kitakwenda upande mmoja. Ima kule kulala kwako ilikuwa kuna kheri wapata, ama ilikuwa ni makosa kulala pale wakati ule wewe. Lazima enda upande mmoja, kwamba kuna kitu hakiendi kokote, hakuna. Mimi nimeketi na simu yangu naitizama, niko kwenye TV natizama, niko utakwenda kuulizwa pale ulipokuwa watizama, kile kuna mahali chaenda, ima kwenye kheri ama kwenye madhambi. Lakini kwamba kuna kitu wakifanya kinakwenda tu hivi hivi, hakiko huku wala huku, hii dhana ni dhana ya makosa. Ukishabaleghe chochote chafanywa, mpaka ukiangalia, hata kama umenyamaza, chaandikwa. Kwa hiyo ni wewe uwe makini, ni nini unachokifanya, ni nini unachokisema, ni wapi unapokwenda, kwa sababu lolote unalolifanya laandikwa na maswali yake yatarudi kwako wewe uliyebeba masuhulia hayo. Haya ni masuhulia ya kwanza, tumeyaita masuhuliyatul amil, yule anayefanya yule. Masuhulia ya pili na ya mwisho, tuifunge hii khutba yetu ya Kiswahili, tutoe ya Kiarabu. Tumeyapa jina tukayaita mas'uliyatu ghairil munkir, masulia kwa yule ambaye amuona mtu yuwafanya mabaya na hamzuii. Kwanza ni mtu yuwafanya yeye, atakwenda ulizwa yeye. Pili ni yule mtu wakati yuwafanya, mimi na wewe tulikuwa twamuona na tukanyamaza, na sisi tutakwenda ulizwa kwa nini mlimuona na mkafanya nini mkanyamaza. Kwa hiyo kule mtu kufanya ataulizwa, na kule sisi kunyamazia pia tutaulizwa. Kwa hiyo mimi na wewe tunayenyamazia tuna masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haifai kunyamazia jambo ambalo ni haramu. Haifai kunyamazia jambo ambalo ni la madhambi. Muambie mtu utoke kwenye lawama, asikusikize, lakini umefanya nini wewe? Umemwambia billati hiya ahsan, umemwambia kwa njia mzuri. Kukusikiza na kutokusikiza hayo mwache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe lako nkusema. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa jukumu la kuja kutuongoza na hakulazimishwa kwamba mfuatifuate mtu mpaka mtu akubali kusilimu. La, wewe kazi yako ni kupeleka dawa, kwamba ataongoka hataongoka, hiyo sio kazi yako. Innama alayya albalaghul mubin, Mtume akufikishie tu basi. Umemfuata ukumfuata, hayo utaangalia wewe, lakini amesha kufikishia. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa baada ya kuitoa ile hadithi ndefu, inna amwalakum, katika hijjatul wada, mali zenu ni haramu, vyeo vyenu ni haramu, damu zenu ni haramu. Kisha Mtume alimuelekea Mwenyezi Mungu, aliwaelekea watu akauliza, hal ballaghtu, nimeshafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu? Watu wakamwambia naam, umefikisha. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, shuhudia kwamba mimi nimefikisha. Atakayekwenda akafanye lake, sasa yeye, mimi simo. Kwa hiyo wewe unayemuona anayefanya maovu ukanyamaza, wewe una masuhulia wewe. Kwa nini ukanyamaza? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika adhaful iman. Mtume asema ukiona jambo la munkar mwenzako alifanya, yafanya jambo ambalo silo, kama waweza kulizuia kwa mkono lizuie. Kwa mkono huwezi, tumia ulimi, mwambie. Kwa ulimi huwezi, basi chukia kwenye moyo.
Kwamba kile kitendo anachokifanya ule ni kiovu, vile haambiliki tu, lakini makosa. Nikimwambia yule ni tatizo, uchukie moyoni, lakini kwamba utamuona mkono usitumie, ulimi usitumie, hata kuchukia usichukie, hilo ni dhambi lingine umelifanya wewe, hata kuchukia ukuchukia. Imekuja katika hadithi kwamba siku moja Mwenyezi Mungu alimwamrisha malaika, alimwamrisha Jibril, kuna kijiji akakiangamize, kijiji kiovu, kijiji kichafu, chatakiwa kiondoshwe katika hunu mgongo wa ardhi. Jibril alipofika katika kijiji kile akakuta kuna mtu kwenye kibanda chake ametuliza ibada, kila kitu, mja mwema. Akaona lakini mja mwema huyu mimi nitaangamizaje? Ngoja nirudi nikamuulize Mwenyezi Mungu. Kila kama Mwenyezi Mungu, ya Rab, katika kijiji ikiwa kuna waja wema 10 waweza kiangamiza? Mwenyezi Mungu akamwambia la. Je, 9? Akamwambia pia sikiangamizi. Je, 8? Pia siangamizi. Akawa yaipunguza ile idadi, akamwambia je, mmoja? Mwenyezi Mungu akamwambia pia siangamizi. Akamwambia basi ya Rabbi, yuko mmoja pale mja mwema. Mwenyezi Mungu akamwambia bihi fabda, rudi tena huko, ukifika huyo huyo mwema huyo, anzia hapo uende mbele. Mimi siangamizi kiona mwema mmoja, na huyo mwema kweli, lakini ukifika anza naye kisha umalizie hao waovu, anza na huyo mwema. Akataka kuijua sababu, ya Rabbi, kwa nini nianze kwake? Mwenyezi Mungu akamjibu akamwambia, innahu lam yatama'ar wajhuhu fiya yawman qattu, huyo hakuna siku hata moja alowahi kubadilika uso kwa sababu mimi watu waniaswi. Hakuwahi. Yeye aliona nkishajifungia kwenye kibanda changu na tasbihi zangu mwenyewe nafanya ibada, hawa walioko nje kivyao vyao. Na hata akitoka nje akawaona, kuwaambia hawaambii, mkono hatumii, hata kuchukia hakuwahi kuchukia, hata kukunja sura pia hakuwahi. Ile kukunja sura kwamba hawa wamezidi pia hakuwahi. Alikuwa akiona nyinyi bwana, shauri yenu kimpango wenu na mimi kimpango wangu, mtaangalia nyinyi, faman yamal, kila mtu ataangalia yeye anachokifanya. Anza naye kwa kule kutokemea wala kutochukia wala hata kukunja sura kwa maovu yanayofanyika. Anza kwake. Jibril akaanza kwake, akamaliza kwa wale waliobakia. Ndio maana tukasema masuhulia haya ya pili haya ni masuhulia ambayo yatuhusu sote. Wakati unapokuwa nyumbani, umeamka kwa salati alfajr, waenda msikitini, lakini mtoto wako amelala. Yule mtoto wako atakwenda kujibu yeye kama yeye, masuhuliyatul amil, yeye kama yeye atajibu kwa nini ukwenda kuswali, na wewe utaujibu pia kwa nini hukumkataza katika hicho kitendo cha kutoswali. Kwa hiyo yeye kama yeye ataulizwa, na wewe kama uliyekuwa ukimuona pia utaulizwa. Kule nyumbani kuna wake, kuna madada, kuna maanti hivyo. Na wanawake suala la swala lina uzito kwao, usipokuwa na mkazo hatoswali. Wewe wafanya bidii katika ibada, mashallah, swala hazikupiti, lakini nyumbani kwako kuanzia mama na wanawake wote hakuswaliwi. Wao wataulizwa kwa nini walikuwa hawaswali, na wewe utaulizwa pia kwa nini ulikuwa ukiwatizama hawaswali husemi? Kwa nini ulikuwa huchukui action zozote ili watu waswali? Haya ni masuhulia ya pili ambayo yatuhusu sote sisi hapa. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia aya tulioanza nayo, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Mwenyezi Mungu asema wamelaaniwa, wamelaaniwa wale waliokufuru katika Bani Israila.
Kuna watu wamelaaniwa ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa katika ulimi wa Nabii Daud na ulimi wa Nabii Isa alayhi salam, wamelaaniwa. Kwa nini wamelaaniwa? Kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani mtu akifanya mambo ya munkar. Yeye ni mtu atamwangalia mwenzake yafanya, kisha atajiambia asi yeye bana, mimi anihusu vipi? Shauri yake, kimpango wake. Sababu hiyo kwamba wale wanaofanya mema hawawakatazi wale wanaofanya maovu, wakalaaniwa wote. Kwa hiyo umma ama jamii inayotazamana yafanya machafu haikatazani, imelaaniwa, yastahiki ipate laana, kwa sababu machafu mwatizama, hata husemi, umwambie unaofanya lakini si sawa, hata kama hatakusikiza, lakini umwambie wewe umenyamaza kabisa, waona hakuna tatizo lolote. Wao wataulizwa na wewe, na wewe pia utaulizwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupa mfano katika hadithi, akatuambia mfano wa mtu aliyeshikilia sawasawa maamrisho ya Mwenyezi Mungu na ambaye hakushikilia ni sawa na mfano wa watu waliopiga kura kupanda jahazi. Mtume asema kamathali qaumin istahamu ala safina, walipiga kura kuingia ndani ya jahazi. Baadhi ya watu kura ikawaangukia wapande juu, wengine kura ikawaangukia wawe wapi kule chini. Watu wakaingia ndani ya jahazi, wengine wakaenda juu, wengine wakabakia chini. Mtume asema wale waliokuweko chini wakawa wakihitajia maji, wapanda juu kuwaomba wale wa juu, jamaa tupeni maji. Wale wa juu wanawapatia maji, wanarudi zao chini. Wakaeka kikao. Hii ni hadithi ya Mtume naizungumza kwa Kiswahili. Wakaeka kikao, wakaambiana, jamaa, toasumbua watu kule juu sisi, mwaonaje tutoboe tundu sisi hapa chini, iwe ni urahisi kwetu kupata maji bila kuwasumbua wale. Wale wa juu wakajua kwamba hawa chini watakaotoboe ili wapate maji kiurahisi bila kuja huko. Mtume asema wale walioko juu wakiwaacha hawa walioko chini watoboe, watakufa wote, jahazi itaingia maji, wote watafanya nini? Watakufa. Lakini wakiwaambia, wakiwakataza, wakawaambia jamaa, hapana, msitoboe, hamjatusumbua sisi, njooni maji tutawapa, watakuwa hai wote, watasalimika wote. Mtume apiga mfano, hivyo ndivyo ilivyo kwa anayefanya mema na anayefanya maovu na mwingine akamkataza au akanyamaza. Ikiwa mimi nafanya mema, wewe wafanya mema, twamuona asiyefanya tukanyamaza, tutaangamia sote. Lakini tukimkataza tutasalimika sote. Hivyo ndivyo Mtume anavyotuelekeza. Ukimkataza mwenzako wajisalimisha na wewe, ukimwacha wewe pia wajitia kwenye matatizo. Ndugu zangu, katika mifano ambayo nitaka nitoe kama mitatu hivi, sijui kama wakati labda umemalizika, saa yangu hapa imesimama. Malizika wakati. Subhanallah. Tuna maprofile sisi ambao tuyabwaga katika ma WhatsApp, kuna mapicha tuyatia katika ma Facebook, kuna ma TikTok na nini na nini. Hii mitandao anayetumia kwa kheri ni kheri na anayetumia kwa shari ni shari. Mimi nikiwa na namba yako ya simu nikawa na kuona wewe unachokieka pale kitu ambacho chamkasirisha Mwenyezi Mungu, nikawa najiambia simu yake amenunua kwa pesa zake, ana haki ya kuweka atakacho. Utaulizwa kuhusu ulichokiweka, na mimi pia nitaulizwa. Kwa nini ulikuwa ukimuona una namba zake, ana namba zako, mwajuana, mbona ulikuwa humwambii? Ama ikiwa nimekwambia hukusikiza, mimi nimejitoa katika nini? Katika lawama. Atakayekwenda kuulizwa sasa ni nani? Wewe peke yako. Mastatus hayo, hawa wanaoweka wanatuletea shida sisi. Wataulizwa wao kwa walichokieka, na sisi tutaulizwa kuhusu walichokieka tusipowakataza. Kwa hiyo chochote ambacho mwenzako yuwakifanya na ncha makosa, wewe ukakinyamazia, na wewe utakwenda kujibu kwa Mwenyezi Mungu. Na leo hii ni tarehe ya mwisho ya mwaka wa miladia, sio usiku. Kuna watu hapa hawatolala katika sisi. Usiku kuna watu leo hawatolala.
Wajua wenyewe kwa nini hawatolala. Kina sisi saa 2 wenyewe baada ya lishai tunaendelea na safari tupate kuamka alfajiri. Hawa ambao hawatolala twawaambia kabisa, kwa sababu twajitoa katika majukumu ya yale watakaoyafanya. Mtu akiyafanya ya haram, kuketi macho keti tu wewe, akiyafanya ya haram atakwenda kumjibu yeye Mungu. Hautokwenda kuyafanya wewe utuwekee kwenye mitandao alafu tukaulizwe sisi. Utaulizwa wewe, kwa sababu sisi tutakwambia, ukipenda tumekwambia, usipopenda tumekwambia, utaangalia wewe sasa. Kwa hiyo wale ambao leo ni nafasi ya kumaasi Mungu wajue ya kwamba wanaoyafanya ni ya haramu. Wale ambao leo ni nafasi ya kufanya madhambi wajue ya kwamba watakaoyafanya ni ya makosa. Wale ambao leo ni nafasi ya kufanya uovu hunu na ule wajue ya kwamba watakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Hayo ni masulia yao wao, kwa sababu wamemkosea Mwenyezi Mungu, wala si masulia ya mtu mwingine. Ndugu zangu Waislamu, mtanuia radhi sana, leo nimezidisha wakati kidogo, na sikuwa nikiona hapa sana nimevaa, lakini haiendi, imesimama. Kwa ajili hiyo inshallah taala tutaendelea na khutba yetu ya Kiarabu. Ikiwa tuliyozungumza tumepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, ikiwa tumekosa ni sisi wenyewe. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.